Ya mwanangu. Karibu katika simulizi fupi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Maumivu ya Mwanangu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa simu namba 0757 2383 04. Lakini kwa barua pepe unaweza kuwasiliana naye Lovi Kijogoo 111@gmail.com. Kila ufikapo mwezi na tarehe kama hii huwa nalia sana. Kwa nini siku ambayo dunia ilifanikiwa kuondoa furaha yangu ikaamua kunizawadia simanzi, maumivu na majonzi ya milele? Sikutegemea ipo siku katika ulimwengu huu mimi nitakuwa wa kulia maisha yangu yote. Nitazameni jinsi nilivyodhoofu nafsi yangu pamoja na moyo wangu. Nimepondeka sababu ya maumivu mazito ya mwanangu yanayoniua taratibu. Tarehe kama ya leo mwaka jana nilimsindikiza binti yangu shule. Alikuwa akisoma darasa la pili. Tukiwa njiani tukizungumza na kucheka, huku binti yangu akiniambia, "Mama, nikiwa mkubwa nataka niwe rais wa Tanzania." Kiukweli nilifurahi sana, huku nikimwambia asome kwa bidii atafanikiwa kutimiza ndoto zake, nami nitamsaidia kwa kila namna kumsomesha. Ilipofika mida ya mchana, binti yangu alikuwa hajatoka shule. Nikaanza kumfuata mpaka mida ya jioni, ndipo nikapokea taarifa kuwa kuna binti mdogo akiwa amevaa sare za shule kaokotwa pembezoni mwa mtaro akiwa amefariki. Nilikimbia huku na huku mithili ya mja aliyekimbizwa na shetani. Nilitimua mbio mithili ya mwanambuzi anayemwogopa mbwa mwitu mpaka eneo la tukio na kukuta ni binti yangu kabakwa na kuharibiwa vibaya mno, kisha akanyongwa. Nililia sana jamani. Mwanangu wa pekee leo nashuhudia maiti yake, tena akiwa amebakwa mpaka kufa. Jamani, dunia ni kitu gani hiki mwanangu alichokosea mpaka kuuawa kwa mateso makali namna hii? Enyi wanaume, mbona mmekosa huruma na kutenda unyama kiasi kile? Kwa nini msimwogope Mwenyezi Mungu? Sikuamini pale nilipoyaona yale macho mazuri eti yalikuwa yamefumba, huku yakiwa yamevimba hayatafumbuka tena. Nilizidi kusikitika kwa nguvu, kwani mwanangu, nilijua labda mwanangu alichoka kutembea akaamua alale pale, anaweza kuamka, ila mawazo yangu hayakuwa na ukweli wowote. Nilimshika mikono yake iliyokuwa ya kuvutia ajabu, alikuwa hatikisiki tena. Nilipiga kelele za maumivu huku nikiita jina la mwanangu, lakini hakuweza kuitika, ila damu tu ndo iliyokuwa ikiendelea kuchuruzika katika sehemu zake za siri. Jamani, ndugu zangu, kipi kikubwa kilichopelekea mwanangu kuteswa namna hii? Nikazidi kushika nywele za mwanangu ambazo nilimsuka mwenyewe na alipendeza sana, ila kwa wakati ule zilikuwa zimevutwa na kufumuliwa, zilijaa vumbi sana pamoja na matone matone ya damu. Lo, dunia, mbona umemchukua mwanangu? Nitaenda wapi mimi? Kama inawezekana kumrudisha mwanangu, bora angekuwa hai sasa. Baba wa mbinguni, nionee huruma. Tazama kiumbe na malaika wako alivyokufa kwa uchungu na maumivu. Angalia, bado ni mdogo. Tenda miujiza nionane na mwanangu akiwa hai. Kinachoniumiza zaidi, mwanangu huyo wa pekee nilijifungua kwa njia ya upasuaji, na ili mwanangu apone nilikubali wanitoe kizazi, maana kilikuwa kimeharibika tayari. Jamani, pamoja na maumivu yote hayo, eti leo mwanangu anakufa kikatili? Hapana, dunia tenda miujiza. Mwanangu ndiye aliyekuwa kila kitu kwangu, alikuwa mfariji wangu pia baada ya baba yake kuikana mimba na kusema siyo yake, ila nilivumilia na kumlea tumboni miezi 9. Eti leo naambulia kuona kaburi tu la mwanangu aliyefariki kwa mateso pamoja na chuki, kifo chake kikileta maumivu ndani ya moyo wangu, maumivu yaliyosababishwa na hila za wanaume. Nasema asante dunia, asante wanaume mlioshiriki kumtesa mwanangu. Kwa nini mmeamua leo nilimwage chozi langu kwa huzuni? Siamini kabisa katika nafsi yangu kwamba namzika mwanangu na ndoto zake zote hapa duniani. Dunia umenipa pigo kubwa sana, moyo wangu umeshindwa kulipokea. Dunia, nirudishie mwanangu, japo nimkumbatie na kumbusu, kisha umchukue. Kumbuka ninaumia. Mateso na maumivu ni siri ya moyo wangu, ila machozi yanayobubujika ni furaha kwa watesi wangu. Dunia, kama kulia nimelia sana mpaka machozi yameniishia na sauti kunikwama. Moyo unauma sana, sioni raha ya kuendelea kuishi bila mwanangu. Natumai siku moja mlio wa parapanda utakapolia, Nitaonana tena na mwanangu, japo wote tulitoka mavumbini na mavumbini tutarejea tena. Japo si wote, lakini asanteni wanaume wenye roho mbaya tena zilizojaa ukatili, ambapo leo mmeziua ndoto za mwanangu kwa maumivu makali yasiyoelezeka. Nasema asanteni. Ujumbe unaopatikana katika simulizi hii ni kwamba dunia imebeba mambo mengi sana. Dunia imebeba mambo mengi sana ya kustajabisha. Kila mwanadamu anayo haki ya kuishi. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake na kukemea vikali ukatili wa kijinsia, hasa kwa watoto wadogo ambao tumekuwa tukishuhudia wakiuawa kikatili na kuzizika ndoto zao pasipo kutimia. Kumbuka, mtunzi wa simulizi hii fupi ni Lovi Pius Kijogoo ambaye anapatikana kwa mawasiliano 0757 23 83 04 au kwa barua pepe lovikijogoo111@gmail.com. Lakini kumbuka, simulizi hii imesimuliwa nami msimulizi nguri hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa namba 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 0602 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Asante na kwa heri.